Leo ni siku njema ambayo Mungu ametupa tuadhimishe siku ya malaria duniani kwa mwaka huu 2021 ambayo kitaifa inafanyika hapa mkoani Arusha. Siku ya malaria duniani huadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 25 Aprili, na ndiyo maana pamoja na kwamba leo ni Jumapili tukasema acha tumshukuru Mungu pia kwa kuadhimisha hili ambalo lipo kwenye kalenda hii, maana nayo ni sehemu ya ibada. Hivyo Tanzania inaungana na nchi zote duniani kuadhimisha kumbukumbu ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu inasema Zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Turudie wote, 1, 2, 3. Zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Hivyo kauli mbiu hii inalenga katika kusisitiza juu ya wajibu na utayari wa kila mmoja wetu kuendelea kujikinga dhidi ya ugonjwa wa malaria ili kuepuka madhara yanayotokana na ugonjwa huu na hatimaye kwa pamoja tuweze kutokomeza kabisa ifikapo mwaka 2030. Maadhimisho haya yanalenga kuikumbusha jamii yote juu ya mambo makubwa manne yafuatayo. Kwanza, kuendelea kutambua athari za ugonjwa wa malaria. Kwa kifupi, kama nilivyosema, kwa watoto na wajawazito yako mambo mengi ya athari, lakini tunakumbusha jinsi gani malaria inaambukiza na jinsi gani tujikinge. Ndiyo jukumu la hii shughuli. Lakini pia maadhimisho haya yanatukumbusha umuhimu wa kutambua mapema dalili za malaria. Wako watu wanaumwa vitu, anasubiri mpaka kichwa kiume ndio waseme hii malaria. Lakini maadhimisho haya yanalenga kutukumbusha kuwahi vituo vya kutolea huduma za afya ili kupimwa na kuthibitisha uwepo wa vimelea vya malaria au la. Tumesikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumesikia Ofisi ya Rais TAMISEMI wamesema vituo vimejengwa vingi, twendeni tukavitumie. Lakini tuvitumie tukiwa pia tumejiunga na bima za afya, tunazo za aina mbalimbali, ndio tutaviwezesha vituo hivi visielemewe na misamaha. Tuende tukapimwe, tujue hii ni malaria au sio. Vinginevyo utakunywa dawa, dalili za ugonjwa huo zinafanana na malaria, kumbe sio malaria. A to Z, asanteni sana kwa hizi neti. Waheshimiwa wakuu wa mikoa wamesema na sisi neti tupate, na mimi nakuagiza mkurugenzi wa kinga pamoja na mkurugenzi wa TAMISEMI Dr. Ntuli, kaeni mlete mapendekezo ya mgao wa hizo neti. Maeneo yenye matatizo mnayajua. Naibu katibu mkuu afya anayemsaidia waziri wa nchi TAMISEMI yupo, mlete mapendekezo tugawe hizi neti haraka sana, tusonge mbele na mapambano.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Rais TAMISEMI tunaendelea kutambua na kupongeza juhudi kubwa ambazo zinachukuliwa na serikali kwa kushirikiana na wadau katika kuimarisha huduma za afya ya msingi ambazo zimeendelea kuchangia kwa kiasi kikubwa katika kuimarisha mapambano dhidi ya kutokomeza ugonjwa wa malaria nchini. Kwa haraka haraka tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio ni makubwa, wote tunafahamu. Hadi sasa hivi tunaongelea katika mamlaka zetu za serikali za mitaa pamoja na mikoa, tumeshajenga takribani hospitali za wilaya 102, vituo vya afya 488 na zahanati zaidi ya 1198.
Hii ni hatua kubwa sana katika kuongeza kasi ya kupima ugonjwa huu wa malaria, kwa sababu tunaamini katika kila kituo ambacho kinajengwa ndani yake kuna maabara ambayo inasaidia kupima maambukizi ya malaria. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, halmashauri zetu zimekuwa mstari wa mbele katika kutunga sheria ndogo ndogo pamoja na kuzitekeleza ambazo zinaimarisha usimamizi wa usafi wa mazingira, ikiwa ni pamoja na usafi wa kaya, maeneo ya wazi, masoko, ofisi za umma pamoja na maeneo mbalimbali ya biashara ikiwemo mashule pamoja na vituo vya kutolea huduma. Haya yote yamelenga katika kupunguza mbu au mazalia ya mbu pamoja na mazalia ya wadudu wengine ambao wanasababisha magonjwa ya kuambukiza. Aidha, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, mikoa pamoja na halmashauri, tumeendelea kusimamia zoezi zima la kuua mazalia ya mbu, lakini pia kupambana na mbu wapevu kama nilivyosema hapo awali. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Rais TAMISEMI pia inasimamia uchambuzi wa mipango ya bajeti na kuhakikisha kwamba halmashauri zinatenga fedha za kutosha ambazo zinaelekezwa kwenye hizo afua ambazo nimezitaja hapo juu. Ameongea Mheshimiwa mbunge hapa kwamba kumekuwa kuna ulegevu katika kutenga hizo fedha. Nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi na wote mlioko hapa kwamba baada ya maadhimisho haya, kwa sababu sisi ndio tunaopitisha hii mipango, tutaweka jicho la ziada. Halmashauri ambayo haitatenga fedha tutarudisha bajeti zao mpaka watenge hizo fedha.
Kwa majina naitwa Sylvester Kazi, niko hapa kumwakilisha mkurugenzi mkuu wa A to Z Textile Mills Limited, kiwanda ambacho kipo Arusha hapa kwa zaidi ya miaka 50 sasa. Leo tuko hapa katika kuungana na wadau wenzetu kuendelea kupambana na malaria. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maadhimisho haya ya wiki ya malaria au siku ya malaria duniani ambayo kilele chake ni leo, A to Z tukitambua kwamba malaria au zero malaria inaanza na mimi au na sisi, basi tumetoa vyandarua 2000 ambavyo kati ya hivyo 500 tumeshazivigawa kwenye clinics na vituo vya afya na hospitali za jiji, tukianzia na Kaloleni vyandarua 30, Moivaro 30, lakini kliniki ya Levolosi vyandarua 40, Daraja 2 tumepeleka vyandarua 30, Ngarenaro Clinic vyandarua 30, kule Temi tumepeleka vyandarua 15, Muriet Health Center ni 23, lakini ile hospitali mpya ya Njiro tumewapatia vyandarua 125. Kituo cha afya cha Mkono tumewapatia vyandarua 20. Pamoja na hayo tunashirikiana na wadau wenzetu TAPAMA, waheshimiwa wabunge, kwa muda mrefu sasa, na wao tumewapatia vyandarua 160 ili waweze kuvifanyia usambazaji au kuwapatia wale walengwa ambao wanafanya nao kazi. Mama Lulida, nakusalimu sana. Baada ya hayo tumebakiwa na vyandarua 1500. Mheshimiwa Waziri wa Afya, tutaomba vyandarua hivi 1500 A to Z tutakukabidhi, alafu wewe utajua utavitumia katika utaratibu gani au mahali gani ambapo unaona pana upungufu wa vyandarua.
Naitwa Riziki Saidi Lulida, mbunge wa kuteuliwa na Rais, lakini vile vile mimi ni mwenyekiti wa wabunge wa kupambana na malaria. Nashukuru tumekuwa katika maadhimisho ya kilele cha malaria duniani ambayo kila mwaka inafanyika tarehe 25 Aprili. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mikakati mikubwa inayofanywa kwa ajili ya kutokomeza malaria hasa katika mji wa Arusha, mji ambao ni mji wa kitalii.
Hivyo kuleta maadhimisho katika eneo hili la Arusha kwanza italeta faraja kubwa. Kwa mfano watalii wanapokuja huku hakuna kitu wanakiogopa sana kama malaria, kwa vile malaria ni ugonjwa hatari hasa kwa wenzetu ambao miili yao haina immune kama Waafrika. Lakini vile vile ombi langu kwa serikali, kwa nimeona katika mikakati ambayo imefanywa wamewasahau kundi maalum ambao ni walemavu. Walemavu ni hivyo hata pale wanapotaka kugawa chandarua, lakini kuwepo na kundi maalum la walemavu, kwa na wao wanatakiwa haki sawa kwa wote.
Naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri, wewe binafsi lakini pamoja na uongozi mzima wa Wizara ya Afya kwa kuamua sherehe hizi za maadhimisho ya siku ya malaria duniani kufanyika hapa mkoani kwetu Arusha na pia katika kanda yetu hii ya kaskazini. Kwa niaba ya viongozi wenzangu wa mikoa yote hii mitatu na wananchi, naomba upokee shukrani zetu za dhati. Mkoa wetu wa Arusha ni miongoni mwa mikoa ambayo tumeweza kupunguza maambukizi ya malaria hadi kufikia 1% kwa zaidi ya miaka 5 mfululizo. Na hali hii imetokana na mikakati iliyopo iliyowekwa na serikali ya kupambana na ugonjwa wa malaria, lakini ambayo imesimamiwa kwa dhati na watumishi wa sekta ya afya katika mkoa wa Arusha. Na naomba nitumie nafasi hii kama mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini vile vile kwa niaba ya wakuu wenzangu wa mikoa ya Manyara na Kilimanjaro, kuwapongeza sana watumishi wote wa sekta ya afya katika mikoa hii mitatu. Kazi nzuri, mmetuongoza wananchi katika kuhakikisha tunashusha maambukizi haya ya malaria na tumekuwa miongoni mwa mikoa vinara kabisa katika nchi yetu. Hongereni sana na naomba muendelee hivyo hivyo katika maeneo mengine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.